Katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia jua linawaka. Vitu viwili vyote kwa mpigo vinatokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Licha ya mvua kunyesha au kuendelea kunyesha na kukata, lakini bado mashabiki wa Simba wanaonekana kuwa wengi, kila mmoja akiwa amevalia jezi yake ya Simba ya msimu tofauti tofauti. Mvua haijazuia chochote kwa mashabiki kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuanza harakati za kuingia uwanjani. Wao mvua kwao sio tatizo wala sio changamoto. Unaowatazama hapo ni mashabiki wa Lunyasi, mashabiki wa Simba ambao wao wameamua kuja kwenye sikukuu ya kwao, siku kubwa kwa maana ya siku ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni siku ya selfie, picha, vuvuzela, vibe mbalimbali zinaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila anayefika anafanya kile ambacho anajisikia. Mwenye kurekodi video anarekodi, mwenye kujipiga picha anajipiga, mwenye kuchukua selfie anafanya hivyo. Na hao ndio mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wao furaha yao si kingine bila shaka, kwa namna ambavyo unatazama kilichokuwepo hapa na kinachoendelea muda huu. Wao furaha yako bila shaka ni kuiona Simba katika siku hii ya leo, kuwaona wachezaji wao, kuwaona nyota yao. Jadu, unashuhudia kile ambacho kinaendelea. Hii inamaanisha nini hasa kwenye soka la Tanzania, lakini pia wapenzi na wadau wa michezo?
Na Bwana, kuna makubwa hii leo pengine tutakwenda kuyashuhudia, kwa sababu Simba si ndani tu ya uwanja, imeonyesha kwamba mashabiki zao nje ya uwanja kuna kitu kikubwa sana wanatamani kwenda kukiona. Mimi kwa upande wangu kuna kitu kimoja Ahmed Ally amekifanya ambacho pamoja na department yake kwa ujumla, ambacho pengine watu hawakioni, lakini kama mimi ninakiona. Wakati wameenda Ismailia Misri, walicheza mechi za kirafiki ambazo kikubwa ambacho wamekifanya ni baadhi ya mechi kuonyesha highlights zake kule YouTube, lakini hakuna mechi ambayo ilitazamwa live. Ile imeongeza kwa namna fulani hamu na chachu ya mashabiki wa Simba kuja kuitizama ama kuwatazama wachezaji wao live, kwa sababu hakuna sehemu aliwaona wakicheza. Leo ukisema Debora Fernandes Mavambo si mchezaji mzuri, ulimuona wapi? Kwa hiyo kila mmoja anatamani aje amuone hapa kwa Mkapa. Tofauti na kwa mfano kama Yanga ambao mechi zao tuliziona zote tatu live. Leo hakuna mtu ambaye utamwambia bwana Prince Dube hawezi kufunga kwa kuamini.
Kombe wamechukua
Kaona Dube kafunga magoli mawili, lakini huku bado watu hawajamuona Mukwala, watu hawajamuona Jean Charles Ahoua, wanatamani waje wamuone. Ndio maana pengine shauku ya mashabiki wa Simba imekuwa kubwa, ndio maana saa hizi unawaona nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Hakuna.
mpaka sasa hivi. Tunavyozungumza hapa, mtazamaji wa Ayoma Media, ni kwamba uwanja umejaa nje na taratibu mbalimbali za Tembo.
Aziz Ali Shentembo. Na sisi tutakuletea kila ambacho kinaendelea. Ukisimama kwa hapa bwana, ukitazama mbali kule hauoni sehemu ambayo watu wanapitia.
Unaona kule kwenye mataa.
Unaona vichwa vya watu tu. Ngoja tuwaonyeshe watu hapa. Ehe. Umeona hili nyomi eh? Hili ndio nyomi ambalo hivi sasa lipo hapa kwa Mkapa ama Benjamin Mkapa Stadium. Na hii inamaanisha kwamba wana Simba wenyewe tangu asubuhi walikuwepo hapa, na ndio maana ni wengi kweli kweli. Hii pengine ni funga mwaka kwa sababu watu hawakutegemea kama wana Simba watakuwa wengi hivi hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini sasa wewe endelea kusalia nasi ili uweze kujua nini kitakwenda kutokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Ahmed alisema kwamba mageti yatafunguliwa kutokea saa 4 na ndio kitu ambacho unakiona pale. Mageti yamekwisha funguliwa na watu wanaingia ndani kwenda kushuhudia na kutizama kilele cha wiki ya Simba kitakuwaje katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu wanaipenda Simba yao bana. Watu wana mahaba na timu yao, na ndio maana unawaona wengi kweli kweli Jumamosi hii asubuhi na mapema wapo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Karibu ili uweze kushuhudia zaidi kile ambacho kinaendelea nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa, lakini pia ndani tutakwenda kushuhudia Ahmed Ally atashukaje, atakujaje, utashuhudia na utaona hapa leo atakuja na ngamia tena. Ni jambo la kusubiri na kuona makubwa sana pengine yanatarajiwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ulinzi na usalama ndio jadi ya hizi klabu, na ndio maana unaona muda wote askari wa usalama ambao wanadumisha ulinzi wapo na wanazunguka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii ndio hali halisi bana ya uwanja huu ama iliyopo nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.